Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Awali, alhamdulillah, baraza letu la Buli la Kahawa kila siku tutapata wageni wapya wapya. Coach, tunaona tu kuna wageni wapya, labda waweza kutueleza ni kina nani hao?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala Muhammad wa ala alihi wasallam ajmain. Leo tumefurahika kutembelewa na ndugu zetu wa kutoka Life Saving Cadet, Coach Babu na Sam ni wa Life Saving Cadet na wanajishughulisha kutrainisha vijana life saving. Vijana wanafundishwa life saving, mambo ya pool management, na kuna branch wamefungua pia Kilifi. Kwa hivyo tumefurahika leo kutembelewa na wao. Tutampatia kipaza sauti Coach Babu atueleze zaidi kuhusu Life Saving Cadet na anaona nini, ameona nini kuhusu Old Town Community na Aquatic Sports Awareness iko na faida gani na wanaungana vipi na Life Saving Cadet.
Okay, assalamu alaikum. Kwa majina kama vile kwa mnasikia Coach Talib amwambia, mimi naitwa Coach Babu. Najulikana kama Coach Babu. Mimi ndio founder wa Life Saving Cadet. Life Saving Cadet tulianzisha 2019, ambao tulianzisha kama CBO. Na just short history tulivyoanzisha kuanzia saa hiyo mpaka sasa imeweza kusaidia vijana wengi sana within the coastal area. Vijana wengi sana wameweza kupata makazi, wengine wanaweza kuangalia mafamili zao, wengine wako melini, wengine wako within Mombasa, wengine ni swimming coach. Kwa hivyo ni kitu ambayo inasaidia vijana wengi sana Mombasa, na pia tuna create ile mambo ya drowning and prevention. Kumekuwa na lot of cases za drowning ukiangalia Mombasa. Kwa hivyo pia katika one of it ni ku create job opportunity na ku create drowning awareness within our country. So leo hii tumekuja kutembea katika Old Town Community na Aquatic Sports. Sisi Life Saving Cadet tutasema hawa ni kama ndugu zetu, tunafanya nao kazi pamoja katika hii sekta. Unajua sekta ya maji tunasema yani ni kama ndugu yani sisi. So kuna vile Aquatic Sports na Old Town Community wanatusaidia kiupande mwingine. Shona wao wakiwa na event wanatuita, tunasaidiana, na sisi tuko na anything wao pia wanatusaidia. Kwa hivyo sote sisi ukiona hapa, sisi sote ni ndugu, na tunashukuru sana sisi kuwa na wao.
Shwari kabisa, mjamboni tena, asanteni kwa fursa hii. Mimi naitwa Sam, mimi ni administrator Life Saving Cadet na nimefurahi kuwa hapa na nyinyi kwa fursa hii yenye mmetupatia, na ni privilege kuwa na Aquatic Sports leo, manake ni partners wetu na tuna collaborations kadha wa kadha ambao tunafanya because our biggest common interest ni utility ya bahari yetu Mombasa, na tunaweza kuitumia as a natural resource kurehabilitate vijana wetu na kuweza kuwavuta kufanya vitu constructive, kutumia muda wao vizuri, inafanya wanaacha mambo kama madawa ya kulevya, uhuni, kuiba. Tukiwa na vijana tuwapatie shughuli yenye inafanya mwisho wa siku wanaweza kujikimu, because tunafanya kama value addition. Manake vijana wetu wanajua kupiga maji, lakini tukiongeza ujuzi na tunaongezea ile knowledge na skill ya drowning prevention na sports awareness, tunapatia platform ya kuweza kujiendeleza katika upande wa sports na katika upande wa life saving. Manake these are careers zenye zinalipa vizuri sana huko nje, na vijana wetu ni platforms wanaweza kusimamia. Manake career hizi si lazima mtu awe na degree, awe na diploma, ni bora mtu awe na skill na good communication skills na aquatic safety skills, anaweza kufanya kazi mahali ikamsaidia. Na kama alivyosema coach, so far we've done so well.
Tuko na vijana wengi wenye wako nje, wako melini, wengine wako Qatar, wengine wako Dubai, wengine wako nje. We have even examples vijana wenye wameweza kusaidia mpaka ndugu zao wakapanda kupitia hizi training, na saa hizi wazazi wao wanajikimu, wanaweza kukimu ndugu zao. So ni kitu mzuri tunafanya, na pongezi pia kwa Aquatic Sports because sote pamoja, with collective effort we can rehabilitate our communities. Tunaweza kurehabilitate youth wetu na youth wetu wanaweza kujenga taifa letu kwa ile kipato chao wakituma huku wazazi wao wanajisimamia, na hata ndugu zao wanaweza kujisimamia na wanaweza kusimamia familia zao.
Naam, alhamdulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Twashukuru sana leo kutembelewa na ndugu zetu Coach Babu na Administrator Sam. La msingi kuwa lazima tu pia tumweleze coach wetu, former national coach wa swimming team, Coach Twalib, ambaye tayari mumekuja mtembelea maksusan kutaka pia nyinyi mwataka ujuzi. Yule ni alama, mujue upande wa hiyo, upande wa bahari yeye pia ni alama, upande wa swimming ni alama. Kwa hiyo Aquatic Sports yawakaribisha sana, na hata tumsikize Coach Twalib kwa yale mliyosema. Umesema drowning and prevention na umesema skills zote lazima tuongeze upande wa bahari, sio? Sasa msikizeni alama huo.
Warudi tena pale pale. Tukiwa na programs tofauti tofauti. Coach Babu ana programs tofauti, coaches wengine wana programs tofauti. Kuna life saving, kuna swimming skills, kuna national talent. Tunafika mahali lazima sote tushikane pamoja, kwa sababu bahari ni kubwa, bahari ni yetu sote, na lazima tulete awareness ya bahari, mambo ya drowning, mambo ya learn to swim, vijana wajue. Kama huku kwetu sasa kuna sehemu nyingine watu hawajui, ukiingia kwa maji lazima ujue kuna deep tayari, kuna si kama beach, beach ni tofauti. Lakini plan za mbeleni ambazo ziko ni kila mahali kuwe na rescue center. Fort Jesus kuna rescue center, Kongowea pale Showground rescue center, Maduba, Bahari Beach, Chuda Beach, Shomoroni, huku kunaitwa nini, Chuda Water Sports, Nyali Beach, Bamburi, yani kila 500 meters za ufuo kuwe na rescue center. Na hii ni kwa sababu itaondoa ile drowning, itapunguza, kwa sababu sisi tunaamini mtu akijaliwa kufa anakufa na njia yoyote, lakini life saving ni kumaanisha kwamba unaokoa mahali na kupunguza ile watu wanavyokufa kiholela. Maanake mahali pengine watu ni kufa kiholela. Mfano sasa upakie watu na boti, hawana life jacket, hawafuati sheria. Unaenda mahali kizama ile boti, hakuna mtu anaweza kujisaidia. Kwa hivyo zile sheria zimewekwa kupunguza ile kufa kiholela. Kwa hivyo tukiweza kuachieve hiyo itakuwa ni nzuri sana. Na kila siku tunasema kwamba viongozi wetu wajitokeze, wajitokeze wasaidie mambo kama haya. Sina la zaidi, shukuru, tampatia TM baadaye afunge mchezo inshallah.
Kaka man. Naam, alhamdulillah, shukran sana Coach Babu kwa kututembelea na Sam. Makaribisho bwana, hapa nyinyi si wageni anytime. Na hii channel ni Abu Shuraim. Huyu ndo Abu Shuraim, mukisikia kila siku channel yake ndo huyu. Sasa inshallah tutaplan na yeye, atakuja mpaka huko base yako inshallah. Atakuja kuangalia vile unavyotrainisha watoto wako na skills unazowapa inshallah. Shukran sana, karibuni sana.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.